Na kwingineko ni kwamba wakazi wa Gambogi kaunti ya Nandi wameandamana kulalamikia uchafuzi wa mazingira na kampuni moja kutoka Uchina ambayo ilijenga barabara kuu ya Kisumu kuelekea Kakamega. Daniel Korir ana taarifa hiyo kwa kina.
Ni hali ilivyokuwa katika eneo la Kamobon, afisa huyu wa NEMA akijipata pabaya, kwani wenyeji hawataki kusikia hadi tena. Wenyeji hapa wanasema kuwa wamekerwa na uchafuzi wa mazingira.
Tumeona hawa wa China wa kampuni ya Covec wanatoa vyombo yao, wanataka kwenda na wametuachia hapa ikiwa ni shida kubwa sana. Kama mnavyoona mahali pale kuna shimo kubwa sana ambaye imeua watu 8 mpaka saizi venye tunasema.
Sasa mimi naona hawa watu saa hii wanahama, wananiwacha kwa barabara na watoto, maji imekuja inaingia kwa nyumba na hao wanahama. Sasa mimi nashindwa nitakimbilia wapi? Maji imeingia kwa manyumba, hatuna mahali pa kulala, tunasimama tu kwa manyumba. Watoto hawezi lala kwa manyumba, maji imejaa. Huwezi torokea kwa jirani, kwa jirani maji imejaa.
Mama hata kupita saa hii hapa kwenda kwa manyumba imekuwa shida. Angalia mahindi yangu pale imechomeka na maji yote.
Wenyeji hao pia wanasema kuwa hawajapata manufaa kutokana na ujenzi wa barabara hiyo.
Wenyeji wa sehemu hii hawakupata manufaa nzuri wakati hii barabara ilipokuwa ikitengenezwa, na wakati ilipoanza in 2010 hakukukuwa na community participation at all. So kwa saizi ni kujaribu tu kuhakikisha kwamba community imepata usaidizi kidogo kulingana na situation pale tumefika.
Walikubali watatengeneza barabara kutoka Kapsengere mpaka Kapkerer. Wametengeneza kweli? Si bado? Mimi leo nataka kutoa hiyo kusema hatuwezi kudanganywa kutoka leo hii.
Hata hivyo, meneja msimamizi wa kampuni hiyo Litrobino anasema kuwa kampuni hiyo tayari imetekeleza mkataba ya kuchimba visima vya maji.
We do it two borehole, and since we see at 2018, the community still can't get the water, and we transfer the borehole to Kapsengere, which also service Nandi County. Yeah, also service Nandi County.
Wenyeji hao wenye hamaki wanasema kuwa hawataruhusu kampuni hiyo kuondoa mashine zake hadi pale kilio chao kitasikizwa na wapate suluhu. Kidimbwi hiki unapoona nyuma yangu ni zaidi ya mita 80 na wengi wanasema kwamba wameweza kupoteza maisha yao hapa. Daniel Korir, runinga ya Citizen kutoka eneo la Gambogi, kaunti ya Nandi.